Kupata kidonda. Kidonda tu hicho kidogo hapo, maumivu unaanza kutusumbua sumbua, watupigie kelele hapa. Ah, sisi tumechoka. Anaendelea kulia tu kidogo. Na wewe ji usikii? Amna, maumivu yanazidi. Yanazidi, siwezi kuvumilia. Sasa wewe huwezi kuvumilia, ujikazi. Kwani na mara ya kwanza unaumwa? Mima, naomba nisaidie kuninyoosha mguu. Mguu umekaa vibaya, njoo nisaidie kuninyoosha. Mima ataacha simu yake anakuja. Ah, shoga yangu. Katika kunyoosha hivi najaribu kufungua. Ha! Wewe ndio kimezidi hivi. Nauma. Wewe kipepeo, unajua mguu umezidi eh? Yaani tofauti na mwanzo umezidi, kila unazidi kukaa ndo kama unazidi kuongezeka. Ambia au naye bwana anajiendekeza. Hii anakuja naye kumwangalia. Ah, wewe. Sasa inakuwaje? Ambia hamna, na sio hapa tu. Mpaka huku nahisi kunaanza kuuma, ishaanza pia kutoka vidonda. Naambia naangaliana. Naambia sasa kama ni hivi, kwa nini usifanye mpango urudi nyumbani? Kwa sababu hospitali wenyewe wamesema hii tatizo ni dogo tu linaisha, lakini cha ajabu ndo linazidi kuwa kubwa.
Nani huyo?
Unaonaje urudi nyumbani?
Yes.
Mima, unaonaje ukarudi nyumbani? Naambia ah, sina hela, sina chochote, siwezi. Naambia wewe naye bwana, sawa jina umesi. Sasa una hela wakati una rasilimali. Hiyo simu ya kazi gani kwenye afya yako? Lete simu yako hiyo, tunaenda kuweka bondi ama tunauza. Hela utapata, utarudi kwenu. Kwa hali hiyo uliokuwa nayo saizi mji haukufai shoga yangu, usijilazimishe, utakuja kufa humu ndani, sisi tushinde tukupeleke wapi? Sisi wenyewe hatuna chochote, hatuna lolote. Kwa hiyo leta simu tukauze, upate nauli, urudi kwenu. Ukae huko mpaka utibiwe hivyo. Sawa? Ah, bado tunalia. Umesikia sasa, sio unaanza kulia hapo, unatakiwa urudi nyumbani wewe saizi hii hali huwezi kukaa mjini hapo, utatufia huko. Lete simu yako. Simu yako kwa? Ndio hiyo natafuta simu yake huku, njia anabaki tu analia hiyo tena. Yes, concept iko hapo. Kwa tutaboresha hapo mbele. Sawa eh? Je, unatakiwa utie sana huruma. Clear? Wasanii, si tumeelewana kila mtu vipengele vyake? Yeah. Zunguka basi na huku. Tuna msanii hapa, Mima dada yetu, tunaye dada yetu hapa kwa jina anaitwa Lizzy.
Liz.
Huyu ndio makeup artist wa kile kidonda pale tunachokiona. Na ile ni moja kati ya kazi zake kubwa ambazo anafanya, ana uwezo mkubwa wa kufanya zaidi ya pale. Tuko
Bila kusahau nyimbo zote za dunia za mdada ni mimi.
Yes. Yeah. Kwa hiyo huyu ni moja kati ya timu.
Twende action, namnyosha.
Nini sasa? Naumia. Jikaze jamani, jikaze. Unajua kama unaumia lakini jikaze. Wewe mtoto wa kike, kuna leba. Maumivu ya leba ni makali. Pole jamani.
Unalia kama mtoto, hujui kama unatuletea nuksi au?
Nakwambia ukweli. Yaani watu mnapanga kitu ili mumuumize roho. Eh? Alafu mwenzenu hata kushtuka wala.
Wewe tena kuishi mjini shoga yangu. Usije ukaendelea kukaa hapa ukaja kupata matatizo. Alafu ukiangalia si wenyewe humu ndani hatuna kitu chochote, si ndio eh?
Wewe toka! Manyakage tilafeli.
Naifuatilia vizuri tamthilia yetu, kuna tukio ambalo lilitokea katikati ya episode ambalo lilionyesha mwanadada Kafe ameingiliwa na wanaume wasiopungua 8. Sawa eh? Alikubaliana kufanya biashara na mtu mmoja, mmoja naye akaja na kikosi chake, kumbe alikuwa ametumwa na Kafumba, kwa hiyo akamuingilia kwa kumlazimisha au kumbaka. Kwa baada ya tukio lile kutokea, tuliona Kafe alienda kwa mganga. Kwa wale wafuatiliaji, nitakuwa nawakumbusha, kwa wale ambao hawajui tukio labda hawakufuatilia, nawapa kidogo muktasari ili waweze kuwa na idea. Kafe alienda kwa mganga, alivyoenda kwa mganga akanuia kuwaua wale wote waliohusika. Okay? Kwa hiyo mmoja sasa katika wale ambao washaanza kuhusika, haya ndo matokeo yake. Wale bodaboda wameshaanza kupungua. Kwa hapa tuna act kama kuna bodaboda watatu wameshakufa huko mbele. Kwa huyu ni wanne. Tukio hili la msiba ni la nne limetokea hapa. Sawa eh? Na hii taarifa ndo kwanza imetoka leo. Kwa nyinyi mliokuwepo ni baadhi tu ya majirani mliokuwa around, wengine labda wametoka sehemu nyingine tofauti. Kwa ndo tumekusanyika hapa kwa ajili ya tukio hilo.
Sawa eh? Unaweza kuona kuna bodaboda wengine ambao bado wako hai kama huyu blaza na huyu blaza, lakini hao siku zao pia zinahesabika. Utakufa tu blaza. Hamna namna. Unaniangalia kwa huruma.
Kama siku moja unakupa majonzi ya kufa.
Kufa. Sasa tunaipiga kwa mawazo. Sawa. Kwa hiyo dawa imeshaanza kufanya kazi ile ya kafe. Kwa hiyo ndo tuko hapa kwenye, ndio maana wewe pia uko hapa. Haukuwepo katika ile dawa, lakini unajuana na members wenzako, ndio maana hii dawa inakuwa kujua. Kwa hiyo utakuwa umekaa tu hapa unaandikisha daftari lile la kura la mchango. Baadaye ataingia bwana Kavumba hapa akiwa na familia yake. Sawa eh? Akishaingia utampokea. Akishapokea ndo atakuuliza sasa, bwana, imekuwaje? Ndugu yangu, mimi mwenyewe nimepata taarifa hii asubuhi. Kabla nitoke niende zangu kwenye mishemishe zangu kwenye vijiwe vyangu, shemeji ndo akanipigia simu, akaniambia waya, analia. Kwa hiyo ndo ghafla nikawa niache mambo yangu nije hapa. Lakini nasikia tu mshikaji ghafla tu, yani alikuwa haumwi, hafanyi chochote, kaamka tu vizuri, kaenda kaingia chooni, kaanguka, shughuli yake imesimamia hapo hapo. Yani sijui imekuwaje. Nase, sasa mimi mwenyewe nilikwambia nifikiri kama siala, lakini mbona kama imekuwa hivi? Naambia oya, wewe huwezi kuamini. Sasa kingine kinachoshangaza, kiacha hapa, nilisikia pia Sudi kavuta. Naambia Sudi nilisikia, lakini Sudi mimi sikwenda kwa sababu nilikuwa niko lesi sana. Kwa hiyo hapa ndo kidogo imenishtua pia, mbona kama vitu vinaongozana? Naambia da, oya tu sikujua, lakini mpango wa Mungu na nini hivyo, ideas zitakuwa humo. Baada ya hapo tutafuta namna ya kuifunga. Tuipate kwanza hii wide kwa mudi hiyo. Sawa eh? Yeah. Kwa huku wengine mtakuwa tu mna act kawaida. Shot zitapita, zitaona majonzi yenu na nini. Sawa, lakini ambao watazungumza zaidi ni Kavumba ambaye ni mwenyeji wa hii scene na kaka hapa ambaye ni mwenyeji pia wa hii location hapa. Okay? Utakuwa na wasiwasi sana kwa sababu wewe ulikuwepo eh? Wewe ulikuwepo?
Alikuwa
Hakuwepo siku hiyo? Ah, kweli. Hakuwepo.
Mimi kule kwenye bodaboda yeye analikule lazima huko. Hawezi kuwepo.
Inabidi akae sawia.
Huyu anachungulia, kuna mtu alikuja achungulie. Au sikuwepo.
Kwa njoo piga huku. Kwa tumeelewa Fred, utakuwa na wasiwasi sana, utakuwa umekaa tu na mashaka mashaka sana. Kwa mpaka hapa hakuna ambaye anaelewa what's going on. Hakuna ambaye anaweza kahisi chochote. Sawa eh? Kwa sababu nyinyi hamjui kinachoendelea. Kwa mtakuwa tu mnajiuliza, da, hivi mbona inakuwa hivi? Sawa hivyo tutailoka.
Twende nipe neno la mwisho.
After shot and
Mwajuma hivi kidogo huku kwangu.
Huku hivi hivi.
Tena. Hapo. Twende.
And action.
Nipe maneno ya mwisho twende.
Okay.
Twende maneno.
Action.
Lakini hata mimi nina uwezo wa kukupa.
Wewe. Kama hicho ndo ndicho niitia, bora ukaniacha niende. Umenielewa? Nisije nikakupa maneno machafu nikakuharibia siku.
Tena sauti.
Ndogo.
Ongeza sauti.
Yaani dumu letu linapiga sauti za nje sana kuliko zile. Kwa hiyo ongeza sauti.
Sawa, stand by and action.
Au umepata mwanaume mwingine anakupa pesa, wenyewe mnaita sampampa. Lakini hata mimi nina uwezo wa kukupa, mbona?
Wewe. Kama hauna cha kuongea na mimi, yaani bora ukaniacha niende. Maana nitakupa maneno machafu mwisho wa siku ushangae.
Nini?
Arudie tena.
Sawa, rudia yote. Sauti hiyo sasa nzuri, tunaanza kukusikia. Stand by and action.
Au umepata mwanaume mwingine ambaye anakupatia pesa, wenyewe mnaita sampampa. Lakini mbona hata mimi nina uwezo wa kukupatia?
Wewe. Kama hauna cha kuongea na mimi, Ni bora ukaniacha nikaondoka.
Pale sijui nini chumvi. Action.
Vai,